Karibu tufanye tathmini ya mchezo wa klabu bingwa wa hatua ya pili kati ya Simba Sports Club na Nsingizini Hotspurs uliopigwa huko Eswatini. Tuko na mwanachama wa Young Africans Dosa Yanga, na ni mdau mkubwa wa michezo. Hana mapenzi katika kitu ambacho pengine hakiko sawa. Yeye lengo lake ni kuufanya mpira usemwe kama ambavyo inatakikana. Kaka Dosa, kwema?
Kwema. Namshukuru Mungu niko poa. KC kitambo sana.
Mambo yalikuwa hamna kazi hapa kaka.
Mnapiga hata siasa kidogo.
Huko bado.
Mnaogopa.
Hatuogopi kaka.
Au sio mambo yenu.
Kuna wataalamu wa hizi kazi.
Mzee wa Ngovi. Hatari sana jamaa.
Mwenetu sahihi kabisa.
Bato TV. Bana, mambo vipi lakini?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Tukazungumze michezo sasa.
Ya, nakusikiliza.
Dosa, kwa nini ulitabiri ama ulisema Simba Sports Club anaweza kushinda zaidi ya goli 2 ugenini?
Ni kweli nilitabiri. Nafahamu Simba, na wajua Simba, lakini KC nyinyi ni mashahidi. Katika mpira wa miguu kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, East Afrika Mashariki na Kati, unapozungumzia mpira wa miguu kwenye ngazi za kimataifa, huwezi acha kumzungumzia Simba Sports Club kwa ni mfano wa vilabu vyote kwenye mpira huu. Mimi kwangu Simba sio story kushinda kwenye hizi hatua. Ndio timu pekee ambayo imecheza consistency kwenye haya mashindano for long time, lakini pia kwa mafanikio hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo mimi nimewapongeza sana wana Simba. Mmepeperusha vema bendera Tanzania, lakini naona zaidi ya milioni 10 mmekusanya leo. Hongereni sana wana Simba. Hongereni sana wana Simba. Na hili litakuwa mfano kwa timu nyingine kujifunza.
Na Dosa, unakiri kujifunza si dhambi.
Kwa mafanikio, kama hujui kujifunza ni lazima. Kama una changamoto kujifunza ni lazima. Ndio maana nikawazungumza Azam FC, nikawazungumza Singida Black Stars, wana ulazima mkubwa wa kujifunza kutoka kwa Simba Sports Club. Huenda na wao wakafikia level ambazo Simba amefanyaje, amefika. Mimi nawapongeza sana wana Simba. Pongeza sana wana Simba. Mmekuwa mfano wa kuigwa na naamini Simba ameshavuka group stage. Kwa matokeo haya Simba anakuja kumaliza mechi kwa kanuni na sheria za mpira wa miguu. Lakini kuhusiana na group stage, Simba hana mpinzani katika nchi ya Tanzania.
Dosa, Simba kashinda, lakini kumekwepo na kitu ambacho pengine watu wanatamani wape elimu dunia hapa. Wachambuzi walisema Dimitri Pantev vyeti vyake havitoshi kukaa katika benchi la ufundi. Amekwepo kama kocha mkuu. Ni kama wadau wa soka wa Tanzania wanakurupuka kuzungumza vitu.
Kuna namna, kuna baadhi ya wadau wa mpira maarufu wachambuzi, maarufu waandishi wanaokosea sana mpira wa Tanzania. Sisi tunawaiga wao, sisi tunajifunza kutoka kwao, lakini mtu alokaa darasani, mtu alopata dhamana ya kampuni kubwa kwa taasisi kubwa ya media yoyote, unakwenda kuwaambia Watanzania, unakwenda kuwaambia umma kwamba kocha ama meneja wa Simba hana vyeti vya kukaa kwenye benchi la ufundi. Ni makosa kabisa jinai haya. Lakini kwa sababu tunaendeshana kishikaji, tunaendeshana kwa sababu ya kuendesha matumbo yetu, ndio tunapaswa kuwaamini hawa watu. Lakini tukizingatia misingi ya kitamaduni za uendeshaji wa kazi zetu, hastahili kabisa watu waliozungumza maneno haya kukaa kwenye vyombo vya habari. Mwalimu wa Simba ama meneja wa Simba, niliwahi kuzungumza nyuma, klabu ukiona inampa mtu meneja, wameona mbali sana. Simba wako mbele ya muda,
Simba
wako mbele ya muda. Siamini Tanzania kama kuna timu ilishekuja na meneja akisimama kwenye benchi la ufundi.
Lakini Simba wamewasoma Manchester City. Simba wamevisoma baadhi ya vilabu vya Ulaya uendeshaji wao, wakaona na wao wakopi na kupesi swala la meneja. Mimi nitawapongeza sana wana Simba. Sitokuwa mchoyo wa fadhila wowote kwenye timu yoyote, hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Ismail, nimewapongeza sana wana Simba kwa meneja wao, na amewaonyesha mfano leo, zaidi ya goli moja leo, mechi yake ya kwanza zaidi ya goli moja, na amewahakikishia moja kwa moja Simba ana deserve kucheza group stage ya CAF Champions League. Hongereni sana wana Simba.
Dosa, taswira ya Simba kimataifa imekuwa tofauti. Sitaki kuhusianisha na Young Africans kama ambavyo wewe upendi tuizungumze Simba na Yanga, lakini kwa Young Africans kuna kipi ambacho wanastahili kukifanya ama kuelimishwa na Simba Sports Club ili wawe bora kwa lengo la kunufaisha taifa kwa ujumla?
Simba yuko mbele ya muda kwenye mashindano ya CAF Champions League. Simba yuko mbele ya muda kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Inawezekana ikawa sio rahisi sana kuzungumza Yanga ajifunze. Inawezekana ikawa sio rahisi sana kumwambia Azam FC ajifunze, Singida Black Stars ajifunze. Lakini Waswahili wanasema mwenye macho ambiwi tazama, mwenye masikio ambiwi sikia, si ndio? Na mwenye akili hafundishwi mambo ya kuzungumza, mambo ya kufanya. Kila mtu anaona kitu anachokifanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Sitaki kusema Yanga ajifunze, sitaki kusema Azam ajifunze wala Singida ajifunze. Lakini for sure kwenye mashindano ya kimataifa kwenye nchi yetu Simba na dunia yake. Yaani hata Simba kwenye ligi kuu awe mbovu kiasi gani, awe ana changamoto kiasi gani kwenye uongozi, ndani ya uwanja, si ndio? Mpaka kwenye engo ya mashabiki wake. Lakini linapokuja swala la kimataifa, linapokuja swala la CAF Champions League, Simba anabadilika. Simba anakuwa ni mtu ambao wa kuyaota mafanikio yake mwenyewe. Inawezekana sina kumbukumbu vizuri, lakini kama historia ikiwa inaisoma sawa sawa, inawezekana ikawa Simba ndio timu ya kwanza, Simba ndio timu pekee iliyocheza robo finali mara nyingi sana kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Ni sahihi kabisa.
Niko sahihi? Utanisaidia hilo kama itakuwa nimekosea.
Iko sahihi kabisa.
Niko sahihi eh? Sawa, twende mbele.
Dosa, hapa awali kulikuwepo na maneno mengi kuhusu kuondoka kwa Mwalimu Fadlu, wakasema atakayekuja itamuia ugumu kuiregesha Simba katika makali yake. Kuna cha tofauti umekiona kwa Simba hii ya Dimitar Pantev?
Ukimzungulia Fadlu Davids, mimi siamini kaondoka tu kwa sababu ya dakika 90. Siamini Fadlu Davids kaondoka tu kwa sababu ya matokeo ambayo Simba ameyapata. Sijazaliwa zamani, ila naamini moja kocha bora aliyewahi kupita ndani ya Simba Sports Club basi ni Fadlu Davids. Na moja kocha ambaye ameandika mafanikio makubwa ndani ya Simba Sports Club ni mwalimu Fadlu Davids. Ni mwalimu bora sana. Na ukitaka kuangalia hilo, ndio mwalimu pekee ambaye aliongoza Simba kwenye ligi kuu ya NBC ubingwa kuja kupatikana dakika 90.
Sahihi kabisa. Dhidi ya Yanga Africa.
Lakini ndio mwalimu pekee ambaye aliwahakikishia wana Simba kwamba na nyinyi mnaweza mkacheza fainali ya Afrika. Bahati mbaya kwenye fainali zake mbili amefungwa home and away. Lakini kwangu mimi ndio mwalimu bora ambaye sijawahi kumuona tangu naifahamu Simba, tangu na ufahamu mpira wa miguu kwenye nchi ya Tanzania kama mwalimu Fadlu Davids. Heshima sana kwake kwa alipo. Inawezekana kaondoka kwa majungu majungu tu ya viongozi wetu, ya pressure ya mashabiki wetu. Lakini Fadlu Davids atabaki kwenye historia ya wanasimba. Fadlu Davids atabaki kwenye mioyo ya wanasimba. Lakini pia kwenye vyumba vya wanasimba huwezi ukalikosa jina la mwalimu Fadlu Davids ambaye amepita msimu uliopita Simba Sports Club.
Dosa, kwa kumalizia malizia, namna ambavyo umekitizama kikosi chako cha Young Africans ambacho kimetoa rasmi taarifa ya kuachana na Romain Folz, na kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika Young Africans umeonekana kwao ama kwenu ni mfupa mgumu. Chini ya Patrick Mabedi kama kocha msaidizi, unaiona Young Africans msimu huu ikifanya bora kushinda msimu uliopita ambao iliishia hatua ya makundi?
Tuna kikosi kipana, tuna wachezaji bora, tulikuwa hatuna mwalimu,
Folz alikuwa shida.
tulikuwa hatuna kocha. Sijajua kwa nini kuna baadhi ya mashabiki, kuna baadhi ya mainfluencer, lakini pia kuna baadhi ya viongozi walimkingia kifua sana Folz, mwalimu Folz. Brother, football ni mchezo ambao unahusiana na hisia. Ili ujue football lazima uwe na macho mawili.
Sahihi kabisa.
Ukiwa na jicho moja kama rafiki yangu wa Mbagala ambaye anafanya shughuli zake makumbusho, huwezi kuangalia mpira vizuri.
Yule ambaye ulimwambia hata yeye mechi ijayo na Silver Strikers anaweza kuwa kocha na timu ikashinda.
Sasa hivi nimempa cheo kipya. Ni captain wa FIFA kwenye engo ya mashabiki. Baada ya Harris kuteuliwa kuwa ni mjumbe wa FIFA, tukampindisha kama msemaji kuwa ni msemaji wa FIFA. Lakini na yeye nimembatiza kapteni wa mashabiki wa FIFA. Yule ana jicho moja la kuangalia mpira. Na ndio maana ilikuwa anawaita nyinyi wanahabari kwenda kuzungumzia ubora wa Mwalimu Folz. Nilimshangaa sana. Swala la Yanga kuvuka hatua ya group stage, kwanza nikiri ni changamoto, historia inaonyesha hivyo, lakini this time tutakwenda kuvuka. Na nizungumze kupitia KC kuambia mashabiki, kuambia wanachama wote, tunahitaji umoja, tunahitaji nguvu moja ya kuhakikisha moja, tunajazana kwa wingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kuhakikisha tunakwenda kuwapa support wachezaji wetu na viongozi wetu kwa goli moja. Ila naamini Yanga hii ambayo Folz ameondoka, tunakwenda kuandika historia nyingine ya ushindi wa kishindo kwenye ushindi wa kishindo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki na wanachama wa Yanga tunawaomba msituangushe. Tunawahitaji kwa wingi mno kwenye mchezo. Mchezo utakuwa tarehe 25. KC, fanya utakavyofanya na kuomba kabla ya tarehe 25 tukutane.
Sahihi kabisa.
Nina deni kubwa kwa mashabiki wa Yanga. Nina deni kubwa kwa viongozi wa Yanga. Lakini pia kwa wachezaji wa Yanga nina deni nao. Na nitahakikisha nitafanya nyumba kwa nyumba
Kampeni ya nyumba kwa nyumba kuwaita watu Benjamin.
kuhakikisha tunakuwa wingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Imani yangu tutashinda na tutashinda kwa kishindo siku ya tarehe 25.
Kakaangu Dosa, basi mimi nikushukuru.
Asante sana. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza sana mjumbe wa FIFA, kumpongeza sana mwenyekiti wa vilabu, kumpongeza sana rais wa Yanga kumfuta kazi Mwalimu Folz. Kwa hakika na kwa mapenzi yangu nimefurahi na nina enjoy sana kuona Yanga imeachana Mwalimu Folz. Asante sana KC.